Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Waswahili wanasema mtoto akiunyea mkono usiukate, msafishe then mwelekeze. Tarehe 18 Desemba, Baraza la Sanaa Tanzania BASATA lilitoa tamko la kuwasimamisha msanii Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny kutotumbuiza katika tamasha lolote lile Tanzania na nje ya Tanzania. Pia vile vile kusitishwa kwa tamasha la Wasafi Festival kutokana na kukiuka misingi waliokuwa wamewekewa na BASATA na kufanya story kuwa nyingi sana. Kupitia IG yake Diamond Platnumz ameposti video clip akiwa na Rayvanny na kuliomba baraza na wananchi msamaha kwa kile walichofanya, pia na kudai kujirekebisha. Emskia.
Habari, naitwa Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz na mwenzangu Raymond Shabani Mwakyusa almaarufu kama Rayvanny. Kwa unyenyekevu mkubwa tunaomba radhi Jamhuri yetu tukufu ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Tamaduni na Michezo, Baraza letu la Sanaa la Taifa na kila aliyekuazika kwa kuperform wimbo wa Mwanza katika show yetu ya Wasafi Festival Mwanza. Japo tunajitahidi kuwa vijana wenye mfano bora katika taifa letu, lakini kama ujuavyo binadamu siku zote hatuwezi kupatia, na ikatokea siku zote tukakosea, na kweli tumekosea kwa kuperform ule wimbo ambao ulifungiwa. Tunaahidi kutorudia tena kwa kosa lilotokea, lakini pia kupitia kazi zetu za sanaa kuwasihi mashabiki na wasanii wenzetu kuwa mabalozi wazuri wa tamaduni zetu za Tanzania. Asante sana.
Lakini pia ameambatanisha video hiyo na caption inayosomeka: japo tunajitahidi kuwa vijana wa mfano bora kwenye taifa letu, lakini kama tulivyoumbwa binadamu hatuwezi kupatia siku zote, lazima itatokea siku tutateleza tu, ila utelezapo ni vyema kulijua kosa na kujirekebisha ili kesho na kesho kutwa lisijirudie. Inshallah Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongezea juhudi na maarifa katika kazi zetu, ili kwa pamoja tuzidi kuukuza muziki wetu na kuendelea kuwakilisha vyema na kulipa sifa nzuri na heshima nchi yetu. Tuseme amen. Ni caption ambayo Diamond Platnumz ameambatanisha kwenye hiyo posti ambayo ameiposti. Cha kufanya, drop your comment then nitapita nayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.